Mungu ni mwema. Siku ya leo nataka tutafakari kuhusu msalaba ambao ni msalaba yetu sisi. Ukisoma Mathayo 16 mstari wa 24, Kristo anatuambia tuchukue msalaba wetu kama tunataka kumfuata na tujikane sisi wenyewe. Huo msalaba ni nini? Kienda katika pale familia unakuta kama ni mama ama mzee, kila mtu anasema ule mwingine ndio msalaba. Kama mimi kama padri nasema Wakristo ni msalaba, Wakristo wanasema padri ni msalaba. Msalaba haswa ni nini? Tukitafakari msalaba wa Kristo ulikuwa unatengenezwa na mbao mbili, na hizi mbao mbili zilikuwa zinasimamia nini? Moja ilikuwa inasimamia kutii na hiyo ingine ilikuwa inasimamia upendo. Kristo akatii alipotumwa hapa duniani na akakuja, na juu ya ile upendo akatuokoa. Kwa hivyo tunapoangalia msalaba wa Kristo tunapaswa kuona kutii na upendo. Haya maneno mawili ndio bado msalaba yetu sisi. Mzee akiwa pale nyumbani, msalaba wake ni kutii Mungu na kupenda bibi yake. Naye msalaba wa bibi ni kupenda Mungu na kutii bwanake. Msalaba wa watoto kutii wazazi, kupenda Mungu. Kwetu sisi wa Kristo kutii Mungu na kupenda jirani zetu. Tunapotumia maneno mawili ipasavyo, tunapozingatia maneno mawili, misalaba yetu itakuwa nyepesi. Lakini wakati tunakataa kutii na kupenda, ndio misalaba yetu itakuwa migumu. Ndio tutaanzia kuona wengine wakiwa misalaba, lakini hao sio misalaba. Maneno hayo ambayo ni kutii na upendo ndio misalaba yetu. Tunapoangalia Kristo pale msalabani, tuone kutii na upendo. Tunapobeba misalaba yetu katika maisha yetu, pale nyumbani, kila mahali, misalaba yetu iwe ni kutii na iwe ni upendo. Tujiulize, kuna ubao mmoja tumetupa? Na wakati tunang'oa huo ubao katika maisha yetu, aidha ni wa kutii ama ni wa upendo, misalaba yetu huwa migumu na huwa haibebeki. Na wasi, ndugu zangu, tuweze kuzingatia na kuchukua msalaba wetu kama vile Kristo alivyotuambia. Alitii mpaka mwisho, akapenda mpaka mwisho. Tutii na tupende mpaka dakika ya mwisho, na tukifuata Kristo kwa hiyo maneno, misalaba yetu itakuwa miepesi. Nawatakia wakati mwema, na tuendelee kubeba misalaba yetu tukifuata Kristo.